King, tuko vizuri kama kawaida.
Fresh. Safi.
Na pole kwanza na kilichotokea hapa Benjamin Mkapa leo.
Ni sehemu ya mpira, ndio matokeo ya mpira. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba ni matokeo mabaya. Tumedondosha pointi mbili. Tufocus kwenye mechi ambayo inakuja ya Coast Arusha. Simba inabidi yani iwekeze nguvu zote kwenye mechi ya Coast Arusha. Simba shinde, na baada ya kuwa Simba ameshinda mechi ile, arudi kwa Mkapa sasa amfunge mtani. Hakuna kichobakia kingine, wala watu wasiwasi. Nimesikiliza wachambuzi waliopita huku nikotoka, wanasema Arajiga amechezesha mechi vizuri, apewe maua, ana deni. Binafsi mimi inawezekana mtu kanipiga kofi, lakini nimeangalia mchezo toka dakika ya kwanza mpaka mwisho. Arajiga apewe maua, amechezesha mchezo vizuri sana. Kwa hiyo Simba naweza kusema sabu ya Kibu ilibidi ifanyike mapema, kwa sababu Kibu tunajua wote ametoka injury. Kibu ilibidi atoke mapema aingie nani Chasambi. Kwa hiyo kocha wetu awe anaangalia kuna mechi ambazo zinakuwa na pressure, ni mechi ambayo ilikuwa na pressure. Azamu inabidi wape pongezi. Faisali anaendelea kuonyesha kile ambacho anazidi kuonyesha siku zote, ni mchezaji ambaye ni mkubwa Faisali kwenye ligi, na Faisali akikosa Azam hakuna Azam. Yaani Faisali akikosa ndani ya kikosi cha Azam hakuna Azam. Simba inazidi kuimarika, lakini Simba kwenye mechi mbili tatu Simba imecheza chini ya kiwango. Tumekubaliana kwamba ifike sehemu tu tunaambizana ukweli. Mechi Simba aliyocheza na juzi nani chasahau kidogo, Namungo, Simba alicheza chini ya kiwango. Tukawa tunajiuliza anabakiza nguvu kwa sababu ya mechi ya Azam, lakini hata leo hajacheza ambavyo ilikuwa inabidi ipaswe. Mechi ya Fountain Gate Simba alicheza na kiwanja cha ugenini, mnajua viwanja vya ugenini, Simba alicheza mpira mzuri sana. Tukacheza na Tabora, ulikuwa ni mpira ambao ulikuwa unavutia. Kwa hiyo mechi ya kuanzia na Namungo ilikuwa Simba yani katika toka ligi ianze msimu huu raundi ya kwanza hakuna mechi ambayo Simba walicheza vibaya kama ile mechi. Kwa hiyo Simba sasa hivi cha msingi waende wa focus kwenye mechi ya Coast, washinde mechi hiyo. Wakishashinda mechi hiyo waje kwa Mkapa wamfunge mtani. Lakini itakuwa ni fezea kuona Simba anafungwa kwa mara ya tano kwa Mkapa na Mtata. Yaani sidhani kama kuna mwana Simba ambaye anataka hili tokee. Lakini Mpanzu anazidi kuimarika. Anazidi kuimarika kwa kweli. Mpanzu anaenda kutupa kitu. Utatu wa Mpanzu, utatu wa Kibu, alafu kija Chazawa. Lakini nichambue kwa kina, inawezekana mashabiki wengi wakawa wanaangalia Simba kwa jicho moja, ila mimi Simba naangalia kwa jicho la tatu. Yule kipa Bravo alikuwa anatema mipira, lakini nani anamalizia? Maana yake 10 hakuna. Chazawa ni mchezaji mzuri, ila dakika 90 hawezi kumaliza. Lakini kinachonipa walakini, Ngoma umri umeenda, lakini uchezaji wa Ngoma ni mzuri, lakini Mavambo ana vitu ambavyo Ngoma hana. Basi mimi naomba basi management ya Simba na kocha Mavambo acheze dakika 45 basi, alafu muingize Ngoma. Lakini mimi kama binafsi, Ateba amekosa magoli mengi. Kuna Mkwala. Mimi Mkwala kwangu ndio striker mzuri na muabudu. Kwa nini? Mkwala toka afike Simba amefunga magoli matano bila shaka. Lakini katika magoli hayo matano ni amefunga magoli ambao ya uwezo na magoli magumu. Kumbuka goli lake anafunga na Kagera Sugar, akafinya huku afu mwamba kanyosha huku, wachache wafungaji huo. Goli lake sisi na Mashujaa Kigoma, watu tushashikia huku chini, tumeshika hivi mjomba, tunajua kinalala. Mwamba alipaa kama Ronaldo akaenda akakaa wa katupeka. Kwa hiyo kocha awe anafanya rotate. Ateba mchezaji mzuri, lakini finishing yake ni kama alivyokuwa Mgalu. Ushafahamu? Lakini Simba kwenye dirisha kubwa wafanye waifanyavyo, watafute namba 10. Ukiwa na mtu kama Pacome pale ile 10, yani Pacome angekuwa Simba, Simba inavyopendeza. Au sio bana? Sisi tungekuwa tunafunga magoli mengi. Yani scout ya Simba iende tutafutie 10. Chazawa sio namba 10 inayotakiwa. Yani ile nafasi mpaka hata Chama mwenyewe angekuwa Simba ile nafasi anacheza vizuri tu.
Yaani nafasi ya Chama Simba unamtia 10 si Chama pale. Chama anacheza. Mimi niwaombe tu na nimuombee Chama mimi binafsi, kwa sababu kuna mambo mengine huwezi ukaongea mbele ya media. Chama sisi tunaomba ikiwezekana arudishwe Simba.
Arudi tena.
Yes, nakupa sababu za kimsingi. Chama bado mtu bro.
Sio kwamba ameshamaliza.
Hapana. Chama hajamaliza. Mimi naambia inawezekana kanipinga hiyo, huwezi kani Chama kwenda Yanga si matakwa yake. Nchi ngumu bro. Wewe unaambiwa sio ugali na mtu anakula ugali. Unaambiwa ule chakula kwa kunawa, lakini na mtu anawe mikono anakula chakula. Mimi nabakiza haya kwangu, nchi ngumu hii. Chama, mashabiki wa Simba wamsamee, ametufanyia makubwa. Na ndio maana Chama yule hakuwahi kuongea neno lolote. Hata juzi amefuta picha za mtani, lakini za Simba basi akabakiza. Kwa nini? Sisi tu Chama tumsamee mashabiki wa Simba, na uongozi wa Simba ukipendeza arudi Chama acheze Simba namba 10 ile. Sisi tunachokitaka ni ile akili ya Chama. Tunataka ile akili ya Chama ambayo namba 10 kwa sasa hatuna. Sio, unaelewa? Simba ni nzuri, Simba inapendeza. Na kama shabiki unahitaji kwenda kuangalia mpira Tanzania hii kwenye ligi hii, utaangalia mpira wa Simba peke yake. Na ndio maana unawekewa kiingilio cha shilingi 10,000, lakini shabiki anaenda kuangalia kiingilio cha shilingi 20,000, Simba anaangalia. Simba iko vizuri, makosa ni madogo. Walio wanaoibeza Simba hapana. Simba wana Simba, ligi hii ishakuwa ngumu. Lakini ukomavu wa Simba unatengenezwa na ligi hii. Hii ligi toka ianze misimu mitatu iliyopita, Simba ambao ni mbovu mpaka sasa hivi tumepitia magumu. Mpaka sasa hivi tunapishana kwa pointi moja moja. Ukomavu Simba anaopitia ni kwa sababu ya ligi. Hakuna timu inayokuja kukutana na Simba ikaja kipolepole. Sio, unanielewa? Hakuna timu ambayo inakuja kukutana na Simba ikaja oya oya, inakuja imejipanga uwanjani. Viongozi wa Simba wasilale, waamke walipolala. Simba inapigwa mawe, Simba inapigwa vita, na ndio maana sisi tumeweza kubaki kule shirikisho ambavyo sisi tulikuwa tunatengeneza timu na mpaka tunaendelea kutengeneza, lakini waliokuwa wana timu squad wameweza kutolewa nyumbani. Mimi ni mtu ambaye ulikuwa unanitajia kikosi cha Yanga, ukianza kunitajia center back ya Yanga, ukaja middle, ukaja forcing strike, ukaja winga, mimi nilikuwa naogopa. Mimi nilikuwa naogopa. Yaani mimi ndo naongea ukweli, nilikuwa naogopa. Hivi Yanga watu kaifungaje? Lakini tunakuja raundi ya kwanza ngao tunafungwa goli moja na Yanga, mimi nilishukuru. Simba hii imekuwa bora. Tukaja kwenye dabi tukafungwa goli la Kayoko. Lile yaani goli lilikuwa hakuna mchezaji, goli lilikuwa la Kayoko lile, na kama Kayoko limempa mateso. Nikasema Simba hii sasa tunakoelekea inaenda kuimarika. Ushafahamu? Sasa mimi nina imani, matarajio yangu mimi twende tumuue Costi tarehe 8 tuje kwa Mkapa, Yanga afungwe. Tukiamua kucheza mpira kweli kweli bila kupita geti la kushoto na kulia, Yanga atafungwa sio chini ya goli 5.
Rudia kwanza hilo neno.
Pasipo kupita geti la kulia ama kushoto, tukaja kucheza mpira kweli. Na tena mimi niseme tu, ikipendeza
Huyu anayepita goli la kulia ni nani?
Yanga je kupita mlango ambao ni halali.
Si ndo mlango sahihi unatakiwa upite kulia bwana.
Tena inabidi iende bodi ya ligi na TFF, atakayeingilia geti ambayo sio rasmi acheze mpira dakika 90 zikiisha apigwe nyundo ya pointi 3. Ligi ishakuwa kubwa. Hizi tabia za kupita kwenye milango mingine haipendezi. Sisi tunaomba tu tarehe 8 tu wa Tanzania, ikiwezekana refari wakati wamlete mzee wa Msoga Jakaya ale dimba la katikati pale. Alafu lazimeni namba 1 ale akale Majaliwa ndawe kibendera namba 1, kibendera namba 2 wakaenda wakamlete Mwigulu Nchemba. Tunataka mpira sisi tarehe 8 tutaka kumfunge mtu kihalali. Sio, unaelewa? Tarehe 8 sisi kiwezekana Jakaya Kikwete aje atulie filimbi ya katikati pale akafungwe mtu kihalali. Kwa hiyo wana Simba twende Arusha.
Kwa maana hiyo waamuzi waamini, sio?
Waamuzi kweli, waamuzi wetu sisi wana walakini.
Sio kwa Simba, sio kwa Coast, sio kwenye vilabu vingine. Waamuzi wetu wamekuwa na matatizo hayo ya kutoamua kwenye sheria za mpira ambazo zinatakiwa.
Kwa namna Arajiga alivyochezesha leo.
Arajiga nimeshampa maua yake. Hakuna goli la Arajiga, hakuna faulu iliyotokea ndani ya 18 kwenye box ya Simba, Arajiga akafunika wala Azam. Arajiga amechezesha mpira vizuri. Ni makosa ya center back za Simba kwa sababu goli la kwanza Kamara ametema, hakuwepo mtu wa kutoa. Goli la pili Msifu aliyefunga Kamara akaenda kalali, ngoma ikaruka, mtu akamalizia, unamlaumu Arajiga.
Kwa ni uwezo ule.
Wachezaji wetu sisi wamechoka. Refari unamuona Hussein Zimbwe alichoka, mpira unajionyesha, mpira uchezwi bafuni, mpira unachezwa hadharani, tunaushuhudia wote. Refari sisi angefanya sababu zake mapema, sisi tushafunga. Na hii game ya Azam miaka yote, Azam akikutangulia sisi, Azam kuongoza goli hapa, Azam akikutangulia sisi mechi huwa ni ngumu miaka yote. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni mechi ya ushindani kama mechi nyingine, ila wana Simba, una babu yako anajua kuroga, nendo kamloge Coast pale Arusha tumfunge Coast sisi. Una bibi yako ni mwanga, mwambie bibi, mimi nataka nikae kileleni, nilogee Coast afungwe, Simba arudi pale. Ukitoka huko mwambie bibi, sijamaliza, mimi ni shabiki wa Simba, mimi nimechoka kufungwa na Yanga. Sisi tukifungwa na Yanga tunakaa wapi tena?
Umeamua muingie kwenye ulozi sasa.
Ulozi.
Mpira mmeushindwa.
Unaposema hivyo Yanga anacheza na Azam pale. Nani na Jobu ameshuhudiwa na kamera na loga. Shalewa? Kwani unapodondosha upupu ule unaenda kwenye goli, mchezaji wa timu unaimanisha nini? Si kuloga kwenyewe.
Kwa hiyo walozi mnajuana.
Wanaloga wao kama wanaloga na sisi tunaloga. Yaani kama Yanga wanaloga na sisi tunaloga, kule uko hivyo. Tunafichana nini? Tuambizane ukweli. Sisi ambao tukitaka, kwani Yanga chanzo cha kuhama Azam nini? Si mabovu yake yamejulikana, ndio maana akaamua kwenda chama nani na Kinondoni. Aliloga na Azam walifanya makusudi kuonyesha matatizo yao mwamba. Kwa hiyo wewe na bibi yako na babu yako Bukoba, mwambie babu, mimi shabiki wa Simba. Yanga amekuwa ananifunga mimi mfululizo, ila tarehe 8 sitaki mimi mfunge. Mimi nitapita wapi mjomba tarehe 8 nafunga Yanga mfululizo? Hivi wewe kwa Simba hii Yanga nakufungaje na Yanga inavyozidi kuwa mbovu kila siku?
Mjomba wenzako wanasajili wakina Pacome, kina Aziz Ki. Wewe unaenda kwenye ulozi.
Hii wangekuwa na sina nikakwambiaje, waje tucheze mpira uwanjani sasa, wasipite mageti ya kushoto. Mlango wa kuingia uwanjani si moja ndio inabidi timu ziingilie, kwa nini wapita kushoto? Waje tarehe 8 tupite geti moja, mpira upigwe.
Wote kuja na wachawi wangapi au waganga wangapi?
Hiyo ni swali gumu unaniuliza. Waje tarehe 8 tucheze mpira kihalali.
Na wale utakuja nao sasa kwako.
Ameshamwambia babu, kama babu unajua uganga wowote, hata nywele zangu chukua, ndevu zangu chukua, Yanga afe.